Bas, leo Baba Jimmy amekuja kuongelea mambo fulani. Baya kawaida inakuanga mzuri nikiwa na Mama Jimmy tukidiscuss na kuongea, lakini ubaya yeye ako ng'ambo na mimi niko hapa. Sasa itabidi nitoe tu video peke yangu. So, nataka kuongea na kueleza kuhusu kazi ambayo mimi nafanya hapa Kenya na lengo kubwa ambayo nimekuja hapa Kenya ni nini. Juu sahi unajua, nafikiri wengi wanajua Mama Jimmy na watoto wako ng'ambo. Mimi nilikuwa huko, tulihama, tulienda huko, lakini nilikuja kutembelea hapa Kenya, na lengo kubwa ambayo tumekuwa nayo ni kuhusu seminar. Tunakuanga na seminar ama conference ya kufunza watu kuhusu neno la Mungu, na kuna vitu vingi tunapitia kwa hiyo conference. Nafikiri nimewahi vitu vingine kwa hii channel. Kuna video mbili, kuna vita ya kiroho ambayo ni juu ya kufukuza mapepo, mambo ya uchawi na uganga, kujaribu kuvunja laana. Pia kuna video nyingine nilijaribu kutoa kuhusu jeraha la moyo, kwa wenye wameumia moyo wanahitaji uponyaji wa moyo. Na hiyo ni baadhi ya vitu ambayo tunapitia kwa seminar. So hiyo semina ilikuwa mzuri. Kuna watu wengine walikuwa wa huduma yetu, kuna wengine walikuwa watu tu wenye hata siwajui ni watu tu tuseme walinijua kupitia TikTok na YouTube nafikiri, na wali sign up kwa hiyo conference. Kuna wengine pia ni tuseme ni kama mwanafunzi mmoja wa baba yangu ako na huduma pia, ni missionary mwingine. So kuna watu wao wengine walikuwa. So hiyo ndio watu tulikuwa nao kwa hiyo conference na ilikuwa mzuri sana. So ushuhuda kwa hiyo conference imekuwa mzuri, watu wamefurahia sana. Nafikiri wengi wenye walikuja hawakujua sana conference itakuwa aje, but venye walifika kweli mambo ilikuwa mzuri, watu walifunguliwa. Ushuhuda ambao tulikuwa nayo hapo mwisho mwisho ilikuwa mzuri wa ajabu, hata ilinifurahisha sana. Juu unajua kitu yenye mimi napenda sana ni kuona kazi yangu ambayo nafanya ikisaidia watu wafunguliwe. So kupitia kwa hiyo conference kuna mengine tulijifunza kama msingi tu, tuseme mambo ya msingi tu ya kujifunza neno la Mungu, kujua Mkristo ni nini, kujua kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani, kutambua sheria katika Biblia na kujifunza tu mambo ya basic basic vitu kuhusu ufalme wa Mungu. Na tukaingia sasa kwa mambo mengine ya kiundani kidogo ya kujisalimisha, ya kutubu. Kuna mengine sasa ya vita vya kiroho, kufukuza mapepo, kutambua. Kuna session nyingine kujitambua, utambulisho wako iko wapi, kujua wewe ni nani kama mwana wa Mungu. Mengine kuombea watu jeraha la moyo, mioyo za watu zipone na vitu vingi sana. So tulipitia vitu mingi na ilikuwa mzuri, watu waliweza kushuhudia, wengine uoga walikuwa nayo ilitoka, wengine uchungu kwa moyo ilitoka, wengine yani walikuwa wamebeba tu mzigo, sasa wamebeba tu mzigo kwa mgongo, lakini walifunguliwa. Wengine hawakuwa wanajua kufanya ukombozi, kufukuza mapepo, so waliweza kuelimishwa na ilikuwa mzuri sana. But hata kwa hiyo conference pia tulibatiza watu wa nafikiri wanne tulibatiza, na hiyo ilikuwa pia mzuri sana. Nilishukuru Mungu sana kwa hiyo. Na pia tulikuwa na kesha, but ilikuwa kesha ukora kidogo, ilikuwa kama siku nusu. Yani ilikuwa kesha kaa nusu, tulifika sijui saa 5 ikielekea saa 6, but ilikuwa mzuri pia. Tulikuwa na michezo, kuna wakati tumechezanga volleyball, wengine walicheza kaa football. Tulikuwa paka na ibada ya Jumapili na meza ya Bwana pamoja na watu wote, watu wa kanisa plus watu wenye walikuwa kwa conference, na tukaendelea vizuri. So nataka kuchukua nafasi kwa hii video niweke video kadhaa hapo. So kuna zile za ubatizo niko nayo, kuna ingine ni nimetumiwa. Hata mimi sikutaka kujiweka kwa mambo ya kurekod, kwa sababu mimi sipendi sana kurekod mambo ya kazi ya Mungu penye inaendelea, so sana wakati na focus kwa kufundisha na kuendelea na hiyo mambo. But kuna watu walikuwa wamechukua video kidogo kidogo nikihubiri, nikifundisha yani, na kuna hiyo ya ubatizo niko nayo, na naweza kuwa na video zingine kidogo kidogo ya kuimba na nini.
So nitajaribu kuonyesha hiyo kazi venye tunaendelea, venye tuliendelea mpaka saa hii tumemaliza, watu wameenda manyumbani na imekuwa tu ushuhuda mzuri, watu wamefurahia sana. Lakini kitu yenye nashukuru Mungu sana, watu wenye wamekuja, mimi sikuulizanga watu ni wa dini gani, sikufuatilia, na mpaka siku ya leo hata wengi wao sijui ni wa dini gani na gani, lakini najua kuna watu wengi wa dini tofauti tofauti, but lengo kila mmoja mwenye alijitolea kukuja hapa kwa ajili ya kuwa karibu na Mungu na kutafuta Mungu kweli, tulikuwa na umoja na upendo wa ajabu kati ya watu wenye tulikuwa hapa. Tumekaa vizuri sana. Tena watu, nashukuru Mungu, kitu kingine, watu walikuwa wanyenyekevu. Unajua Biblia inatuhimiza mtu akitaka yani kama mtu hata nyenyekea kwa kama mtoto mdogo hataweza kuingia katika ufalme wa Mungu, hataweza kupokea ufalme wa Mungu. So sisi kama Wakristo inafaa tuwe wanyenyekevu, na nashukuru Mungu sana wenye tulikuwa nao walikuwa wanyenyekevu kwa upande wa kusikiliza neno, na nashukuru Mungu tulikaa vizuri. So tajaribu niwekeweke hizo mavideo zingine hapa, at least muone kazi venye ilikuwa. Hii ni kazi ambayo napenda. Unajua mimi nafanya vitu vya mtandao nini, but kazi yenye napenda sana kweli ni ya kusaidia watu kwa neno la Mungu na kuona watu wakibadilika, watu wakifunguliwa. Hiyo ni kazi nafurahia sana. So video ndio hizo, naomba msubscribe. Bye. Ile long lasting victory. Bwana sifiwe. Lengo tunataka watu wasaidiwe ile ya muda. Bwana sifiwe. Hatuangalie sasa peke yake, tunataka mtu aweze kusaidiwa milele. Bwana sifiwe. Kwa sababu ushindi mara mingi mtu kupata kama breakthrough, kama sijui utasema upenyo ama ushindi. Bwana sifiwe. Mtu anaweza kufunguliwa, ndio tuseme hapa vile tunapitia kuna mtu mmoja ambaye anang'ang'ana na dhambi fulani, si ndio? Hapa anafunguliwa, akirudi nyumbani tena anapata hiyo majaribu inamvamia tena, anarudi kwa hiyo dhambi, si ndio? Sasa hapo ana uamuzi, abaki chini aendelee na arudi tu nyuma kabisa, ama aseme hapana, sitakubali kubaki chini, shindwe, na anaamuka tu na anaomba Mungu amsamehe, anatubu na anaendelea na maisha. Bwana sifiwe. Hapo ndio uamuzi, kwa sababu ati mara mingi inakwanga hatua mbili mbele, hatua moja nyuma. Bwana sifiwe. So katika kufunguliwa kupitia kwa hii darasa unapiga hatua mbili mbele, tena unaona majaribu ndio unarudi hatua moja nyuma, tena unatubu, unaomba Mungu akusaidie, unapiga hatua mbili mbele, tena unajaribu hatua moja nyuma. Bwana sifiwe. Hiyo ndio maisha ya Ukristo jinsi ilivyo. Bwana sifiwe. Angalia hata mitume. Bwana sifiwe. Yesu aliposulubishwa walitoroka, mpaka Petro alimkana Yesu. Bwana sifiwe. So majaribu iko, lakini kitu ya maana tusonge mbele daima. Bwana sifiwe. Tusirudi nyuma, tusibaki chini.
Waite waje waokoke, waite kwa majina yao.
So nataka tu kuuliza maswali kadhaa ndio twende kwa maji. Unajua huwa ndio tubatize mtu tunapitia mafundisho kwanza, mtu aelewe vizuri ni kitu gani anaenda kuifanya. Uzuri mafundisho tumepitia, kama ni kujiandaa toba na kila kitu tumeshapitia. So saa hii imefika kwa uamuzi ya kila mmoja wenu, na uamuzi ni hivi: kuanzia siku ya leo nimejitolea kumfuata Yesu Kristo. Kila mmoja anaweza kujibu. Umeamua kumfuata Yesu?
Ndio.
Umeamua kuachana na shetani, dhambi na dunia?
Asante. Kwa hivyo nitawabatiza kwa njia ya utatu ambayo Yesu alitueleza. Tutaenda mara moja kwa jina la Baba, alafu utapumua kidogo, alafu tena kwa jina la Mwana, alafu utapumua kidogo, alafu kwa Roho Mtakatifu kwa utatu. Baada ya hapo nafikiri tutachukua tu nafasi kwa ufupi kuwaombea kwa ajili ya Roho Mtakatifu, alafu unaweza enda kubadilisha manguo. Kuombea zaidi kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu tutafanya kesho jioni. So kulingana na venye umejitolea kumfuata Yesu Kristo kuanzia siku ya leo nitakubatiza. Haya, unaweza funika mapua sasa kwa jina la Baba. Aha, unaweza kupumua kidogo. Uko tayari? Haya, kwa jina la Mwana. Unaweza kupumua kidogo. Haya, uko tayari? Na Roho Mtakatifu.
Amen.
Haya, tutachukua nafasi kidogo. Haya, na Roho Mtakatifu. Sasa.